Karibu. Leo nipo wilaya ya Uvinza mkoa wa Kigoma na hapa nipo Nguruka. Eneo hili unaloona nyuma yangu ni eneo ambalo ni kijana mwenzetu ambaye ameamua kuona fursa kwa jicho la mbali, ambao anakusanya takataka ngumu na nyepesi, anazichakata baadaye kuzigeuza kuwa fursa ambao anasafirisha kutafuta masoko mbalimbali. Karibu leo nataka tukapiga naye story pamoja, yeye mwenyewe kama mkurugenzi au muasisi wa ile eneo pamoja na watumishi wake mbalimbali, ujue ni challenge zipi anapitia, faida anazoziona kupitia hii shughuli anayoifanya, ambapo anapunguza mzigo kwenye uwepo wa mlipuko wa magonjwa, kwa sababu tunafahamu uwepo au mrundikano wa taka katika maeneo mbalimbali au zinapokuwa zimetapakaa ni sehemu mojawapo ambapo inapelekea usambazaji wa magonjwa ya milipuko. Karibu. Vipi kaka?
Hapa Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Nasri Majengo Saidi.
Okay. Sasa kaka mkubwa, nimeona shughuli kama mwanzo tulivyotuelezea, shughuli yako umesema ni ukusanyaji wa taka. Nilitaka kufahamu kwa upande wako, toka umeanza kukusanya hizi taka, tunajua chanzo cha mrundikano wa taka sehemu moja ni sehemu mojawapo ambayo inapelekea mlipuko wa magonjwa. Je, kuna mchakato wote ule ambao huwa mnafanya hapa kwa ajili ya kupunguza, aidha kama kufanya fumigation ya kupulizia kuua vijidudu au bakteria wanaopatikana kwenye hizi taka ambazo kama mmerundika hapa?
Ndio tunaona tunafanya.
Mara ngapi mnafanya?
Hata mara mbili kwa miezi miwili.
Usalama wa nyinyi mnaofanya shughuli hapa, mna kinga au mavazi ambayo yanawalinda kupata maambukizi ambayo yanaweza katokeana na hii takataka kurundikana hapa?
Ndio.
Mfano mnatumia nini?
Tunatumia gloves, gumboot na barakoa.
Barakoa.
Ndio.
Kwa upande wako sasa, kwa mfano kwenye wadau wa afya, kuna engo au kuna sehemu ambayo umeona umesaidia kupunguza usambaaji au uwepo wa mlipuko wa magonjwa?
Ndio.
Lakini ushawahi kufanya jitihada za kuwatafuta wadau wa afya ambao wanaweza kawa na sehemu ya kukusupport kutokana na hii kitu unachokifanya?
Labda kwa upande wa Nguruka hapana, labda kuna shirika la CRS ndio walikuja na tukaongea tukazungumza pamoja na wakaona tunachokifanya ni kizuri, wakashauri tukaongee tuzungumze ili tuweze kulisupport kulingana na ninachokifanya hapa ni cha jamii kwa ujumla.
Vijana ambao kwa rika lako aidha waliokushinda au wengine unawashinda, unawashauri nini kuhusiana na hii fursa kwa sasa hivi kwa mkoa wa Kigoma?
Na nawashauri waje haraka sana, kwa sababu fursa hii ni fursa kubwa na watu mapato ni makubwa, faida ni nyingi, lakini pia tunaijenga kuwa mji wetu kuwa safi na salama.
Okay, asante sana.